Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Hivi juzi kati, Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu walizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video yao kuvuja, na Zari the Boss Lady ndo mtu pekee ambaye aliiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Sasa baada ya video hiyo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana walimrushia maneno machafu mwanadada Zari, na wengine wakidai kuwa Zari alichokifanya sicho kitendo kizuri, kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady ni mtu mzima, lakini ana watoto wakubwa ambao wanatumia smartphone, na hiyo video ilikuwa ikiwaonesha wawili hao wakiwa wako kwenye mahaba mazito, ambapo video hiyo walikodia wakiwa chumbani. Sasa Zari hakuwa na mshipa wa aibu na akaichukua hiyo video na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Watu wengi sana waliongea, ikiwemo Juma Lokole alidai kuwa Zari alichokifanya sio kitendo kizuri, kwa sababu yeye ni mtu mzima, angetakiwa ajiheshimu kidogo. Video ya chumbani kama ile kwa mtu mwenye heshima zake kama Zari, basi asingetakiwa kuiposti hiyo video, angebaki nayo tu kama kumbukumbu kwenye simu yake. Lakini kitu pekee ambacho tunajua, Zari the Boss Lady anaheshimiana sana na msanii Diamond Platnumz, ambapo ni mtu na mzazi mwenzake, walizaa watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Sasa ikumbuke wazi mwaka mpya Tiffah na Nillan walikuja kusherehekea na baba yao hapa nchini Tanzania, na tulishuhudia video nyingi sana zikimuonesha Diamond pamoja na mpenzi wake Zuchu wakiwatoa watoto out na kwenda kusherehekea sherehe za mwaka mpya huko kwenye maeneo mazuri mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa Zari the Boss Lady ni kama vile alibaki na uhuru mkubwa sana na kuamua kuposti video hiyo wakiwa chumbani na mume wake, na video hiyo ikazua gumzo kubwa sana na watu wengi wakawa wanajiuliza maswali, Zari alifikiria nini mpaka kuamua kuiposti hiyo video? Walikuwa nusu utupu, ambapo Shakib alikuwa amemkumbatia Zari na Zari ndio mtu pekee ambaye alikuwa akirekodi hiyo video. Lakini ukiangalia kwa makini video hiyo inamuonesha Zari kama vile alikuwa amelewa, lakini pia Shakibu vile vile alikuwa amelewa. Sasa baada ya video hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kuizungumzia kwa kiasi kikubwa, watu wengi sana walitamani kufahamu msanii Diamond Platnumz atasema nini baada ya video hiyo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na huku tunafahamu yeye pamoja na Zari wana uhusiano wa karibu sana, yani ni mtu na mzazi mwenzake, ambapo Zari anawalea watoto wa msanii Diamond, Tiffah pamoja na Nillan. Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya na kuamua kuliongelea swala hilo kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Msanii Diamond Platnumz amerekodi short video ambayo video hiyo akiwa anaongea na kudai kuwa watu wengi wamekuwa wakimpigia simu kumuuliza tukio ambalo limetokea kwa mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Sasa Diamond, kitu cha kwanza ambacho amekijibu, amedai kuwa yeye na Zari ni mtu na mzazi mwenzie tu na hawezi kuingilia maisha yake ya kibinafsi, japokuwa amedai hiyo video imemuumiza kwa kiasi kikubwa kwa sababu Zari aliwahi kuwa mwanamke wake na anamuheshimu sana, kwani amemzalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini kitu kingine ambacho msanii Diamond Platnumz amekiongelea ni kwamba Tiffah na Nillan kwa sasa hivi ni wakubwa na wanatumia smartphone, hivyo yeye binafsi hajapenda kile kitu ambacho Zari amekifanya kuiposti video hiyo chafu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu anajua fikra watoto hata hawa wadogo Tiffah na Nillan wanatumia smartphone. Endapo watakuta video ya mama yao ikiwa inasambaa na watu wanamrushia maneno, hawatajisikia vizuri. Sasa Diamond kitu pekee ambacho amemtaka mzazi mwenzie awe nacho makini basi ni mambo yake ya faragha awe anayaficha sana, kwa sababu ana watoto wakubwa ambao wanamtegemea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia hata watoto wadogo kwa sasa hivi wamekuwa, ukimwangalia Nillan unaweza kusema Msanii Diamond Platnumz amekuza kijana tayari, na Tiffah pia ameshakuwa binti ambaye anajitambua, anajua baya lipi na zuri lipi. Sasa Diamond Platnumz hajaonekana kufurahishwa na hiyo video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na ndiyo maana akaamua kurekodi hiyo video kwa sababu amedai kuna watu wengi wamekuwa wakimpigia simu kuwa wengine wakiwa wanamshauri achukue watoto awalee mwenyewe, huenda Zari hawapi malezi mazuri, lakini Diamond Platnumz yeye kitu pekee ambacho anakiamini, Zari ni mama bora, lakini pia ni mama mzuri ambaye anawalea watoto wake katika maadili mazuri. Na Diamond ameamini kuwa Zari huenda aliteleza, kwa sababu ukiangalia ile video inaonekana wazi kuwa Zari pamoja na Shakib walikuwa wamelewa, sio akili zao ambazo zimewatuma waiposti hiyo video, kwani baada tu ya kuiposti kwa muda mfupi tu ndani ya masaa 5 Zari the Boss Lady aliifuta, lakini tayari ilikwisha sambaa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, ndio kitu ambacho kiliendelea kuwa kosti. Sasa Diamond Platnumz ameamua kumtetea mzazi mwenzie na kudai kuwa yeye ni mama bora na anaamini hajafanya makusudi. Kuna vitu ambavyo labda huenda vilikuwa havipo sawa yeye pamoja na mwenzake, kama hivyo kulewa kukawapelekea wakashindwa kutambua kitu gani ambacho wanakifanya. Lakini kitu kingine cha pekee ambacho msanii Diamond Platnumz amekiongelea ni kwamba yeye pamoja na mzazi mwenzie Zari wanaheshimiana kwa kiasi kikubwa sana, hivyo hawezi kuingilia mambo yake binafsi ambayo anayafanya, kwa sababu hata Zari haingilii mambo yake ya private. Wao wanawasiliana tu kuhusiana na watoto. Sasa wale watu ambao wanampigia simu kumwambia kuwa awachukue watoto awalee mwenyewe kwa sababu Zari anaonekana si mama bora, kwa hiyo video chafu kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, basi Diamond Platnumz siku ya leo ameamua kuwajibu na kudai kuwa Zari ni mama bora na ni mama mzuri sana kwa watoto wake, na hawezi kusema atamnyang'anya watoto kwa sababu wale watoto wamemzoea sana mama yao. Hivyo basi na uangalizi wa karibu ambao Zari anawapa watoto wake, basi anaamini wanapata malezi bora sana ambayo kwa yeye binafsi hawezi. Na ukiangalia kazi ya msanii Diamond ambayo anaifanya, mara nyingi anafanya mashow usiku, lakini pia anasafiri mara kwa mara, japokuwa unaweza kusema watakaa na bibi yao labda Mama Dangote au watakaa na shangazi yao Esma Platnumz, lakini ukiangalia uangalizi wa watoto unatakiwa uangalizi wa karibu sana, na Zari kitu ambacho anakifanya kwa watoto wake anawaangalia kwa karibu sana na anawalea vizuri sana. Msanii Diamond ameamua kumsifia kwa mara ya kwanza mwanadada Zari the Boss Lady, hata kama hiyo video imesambaa na watu wengi wanamsema vibaya, yeye ameendelea kubaki upande wa Zari the Boss Lady na kudai ni mzazi mwenzake tu, hata iweje haiwezi kubadilika na kuwa tofauti. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.